Tergat.
How are you? Yes.
Fine, thank you. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwani uko upande gani ya dunia?
Sisi tuko dunia baba. Niko mahali naitwa Qatar saizi.
Oh, saizi uko Qatar. Sijui kama umeshuhudia kule Vienna vile mambo imefanyika, Eliud Kipchoge akifanya mambo.
Nimeangalia kila kitu baba. Hakuna kitu mzuri baba kama wakati ukiona for the almost 2 hours the whole world ilisimama.
Yes. Kabisa.
Yes, ile kitu nataka tu kusema tu peke yake ni tumeonyesha ya kwamba Kenya tena
Yes.
imeonyesha dunia njia ya kwamba hakuna barriers, breaking barriers ya huko mbele ni kitu cha muhimu.
Yes.
Kipchoge has done us so proud.
Yes, umekuwa katika hizi mbio, imemchukua nini ndio aweze kushinda mbio kama hizi?
Kipchoge, ukiangalia Kipchoge mwenyewe amefanya, hakuna kitu achafanya kwa taifa letu la Kenya, na saa hizi imeweza kuchukua kwa ile level ile ingine tunasema no human is limited.
Ndio. Ndio.
Na kama na mimi sasa nikiwa kiongozi sasa, tangu nianze kuretire niwe kiongozi kwa michezo sasa, nataka kusema leo ni excitement kubwa sana, ni kuonyesha sisi sote kama taifa tukianza kupatia vijana wetu, nchi yetu iko na kipawa ya watoto wengi, tukiweza kupatia ile nurturing, na kwa sababu kwa kila nyanja zote
Yes. Yes. Ndio.
ya, tuko na ile tunasema we have tuko na ile outlet yote, wakipata support watoto wataanza kushine kabisa.
Kabisa. Anakumbuka miaka 5 iliyopita ulinena ukasema haitowezekana mtu kukimbia chini ya masaa 2.
Yeah, hata yes. Yes, kwa sababu ikiwa normal marathon ni ngumu, ikiwa normal marathon, this one was very specific. Ukiona pacemakers wanatoka nje, wengine wanaingia mpya.
Yes.
This was more of a, we were trying to try, ni kama kwenda moon.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Naam.
Yeah, lakini kwa normal marathon ile wale wanaanza labda wamalize, bado ni changamoto, si rahisi vile hivyo.
Yes. Lakini inaweza fanyika, lakini sio rahisi.
Inaweza saa hizi hata mimi wakati nilikuwa najaribu rekodi, watu walikuwa wanasema kukuja hata 205, watu walikuwa wanasema haitawezekana, lakini wakati nilianza nikafungua njia kwa watu wengine kufikiria kumbe hii kitu inawezekana.
Yeah. Ndio.
Sasa Kipchoge sasa ameweza kusema inawezekana na itawezekana, na watu wengi wataendelea kufanya kwa miaka zingine.
Okay.
Okay. Labda swali la mwisho, kwa maoni yako tu, kwa mtizamo wako, wadhani kama kuna yeyote ambaye unadhani anaweza kuiboresha zaidi rekodi hii ambayo ameiweza kuiweka leo Kipchoge?
Kwa kila mchezo, ukiangalia kwa kila mchezo kutatokea mmoja kwa wakati yake ile inaweza kuja na kufanya vizuri, lakini ukiangalia hata saa hizi ni part tu ni East Africans. You talk about, ukiangalia Ugandans, Kenyans, Ethiopians, hawa tunaweza kushuhudia wengine kutoka hiyo group hiyo.
Okay. Asante sana gwiji wa riadha, na uzidi kuiongoza Kenya katika shughuli ambayo unafanya kwa riadha.
Asante sana, asante sana, asante sana Kuchi, thank you.
Asante.
Asante sana. Basi ni Paul Tergat. Tergat.
How are you? Yes.
Fine, thank you. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwani uko upande gani ya dunia?
Sisi tuko dunia baba. Niko mahali naitwa Qatar saizi.
Oh, saizi uko Qatar. Sijui kama umeshuhudia kule Vienna vile mambo imefanyika, Eliud Kipchoge akifanya mambo.
Nimeangalia kila kitu baba. Hakuna kitu mzuri baba kama wakati ukiona for the almost 2 hours the whole world ilisimama.
Yes. Kabisa.
Yes, ile kitu nataka tu kusema tu peke yake ni tumeonyesha ya kwamba Kenya tena
Yes.
imeonyesha dunia njia ya kwamba Hakuna barriers.
Yes.